Maandalizi ya kikosi yako vizuri. Kikosi chetu cha KVZ, kikosi cha Volunteer Zanzibar. Hivi sasa tunaendelea bado na pre-season yetu ambayo tumeianza since mwezi huu, mwezi wa 8 ulivyoanza mpaka sasa hivi bado tunaendelea na mazoezi tukiwa tunazitafuta zile wiki 6, kwa maana mwezi una wiki 4 kwa wiki 4 tayari, bado wiki 2 za kukamilisha zile pre-season ambazo mwalimu yeye mwenyewe ambazo aliziandaa au aliziweka kwa ajili ya wachezaji. Ukilinganisha kwamba huu ni msimu mpya, kuna maingizo mingi mapya sana tumeyafanya kwenye kikosi chetu. Kuna wachezaji waliondoka, wachezaji 11 wamejoin na team, lakini vile vile bado kuna wachezaji vijana ambao wapo katika timu yetu ya vijana, tumewapandisha, tumewapromote katika timu kubwa. Kwa hiyo idadi ile wachezaji wapya na wale ambao waliosalia kwenye timu, lazima mwalimu akae nao kwa pamoja aweze kuwapa maelekezo ambayo yatakwenda kutusaidia. Na kikubwa ambacho mwalimu alikuwa baada ya zile wiki 2 za kwanza kuwajenga wachezaji kwenye fiziki, fitness, alikuwa ametengeneza kitu kikubwa katika eneo letu la ulinzi. Unajua kwenye football lazima utengeneze kitu bora kwanza katika sehemu ya kulinda. Hata kama wewe hujaweza kufunga, wewe uzuie kutiwa goli. Na kweli kwa asilimia 70 au 80 tunasema tumefanikiwa, kwa sababu katika michezo yetu minne ya kirafiki ambayo tumecheza tumeruhusu magoli 2 hadi hivi sasa. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani kikosi chetu kimejizatiti katika eneo lile la kuzuia. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda kuwekeza nguvu tukiwa bado ikiwa ligi inatarajia kwenda kuanza, tunakwenda kuwekeza nguvu katika eneo letu la phase ya pili, transition to attack, na vipi tunafanya build up yetu ya kutoka nyuma kwenda mbele. Kwa hiyo kwenye kuzuia tumeweza, na build up ya nyuma hadi katikati tayari. Kwa hiyo jambo ambalo lilikuwa liko bado au lipo katika process ni jinsi gani tunaweza kutoka katikati tunafanya umaliziaji, jinsi gani tunatengeneza nafasi ambazo zitakwenda kufunga. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho sasa hivi tupo katika phase hiyo. Na ari kwenye ari ya wachezaji iko kubwa, iko asilimia kubwa, wachezaji wamejitoa. Ile chemistry baina ya wachezaji wapya na wachezaji ambao wapo kwenye club ni nzuri, ipo kwa asilimia kubwa sana. Bondi yao wamejenga vizuri, na wachezaji ambao walikuwa na majeraha wanaendelea vizuri, na tunatarajia baada ya wiki 2 au 3 wale ambao wachezaji walikuwa na majeraha ya muda mrefu watarecover, watarudi, na yale majeraha mafupi nao pia watakaa sawa. Kwa hiyo azma yetu kubwa, watu wanatakiwa wafahamu, msimu huu tunahitaji ubingwa wa Zanzibar PBZ Premier League. Na mimi kama msemaji wa KVZ au afisa habari, sioni kizingiti chochote ambacho kinakwenda kutuzuia sisi kutimiza azma yetu hii ya kuwa mabingwa. Ari tunayo, juhudi tunayo, wachezaji bora tunao, lakini hata benchi la ufundi ambalo litatufikisha katika kilele chetu cha kuwa mabingwa tunacho. Kwa hiyo niwaambie wapinzani wetu kuwa msimu huu sisi hatuleti timu uwanjani, tunaleta silaha za maangamizi, tunaleta silaha za kwenda kuangamiza vikosi vyao ambavyo wamejiandaa. Sisi tumeanza maandalizi mapema, lakini kuna timu bado zinasuasua hata kufanya maandalizi. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani sisi tuko bora zaidi yao. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.